Yes, hello, habari. Sasa hapa natamani tujue katika biashara vitu vya msingi. Kuna watu wengi hawafahamu vitu viwili katika biashara. Hawafahamu maana ya mtu aliyejiajiri au mmiliki wa biashara. Na leo tutaanza kuangalia maana ya mtu mmoja na mtu mwingine. Tukianza na mtu ambaye amejiajiri, huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu ambaye anafanya kazi yeye binafsi. Maanake kama kwenye ajira mtu anafanya kwa niaba ya mtu mwingine, mtu ambaye anakuwa amejiajiri manake amehamishia kazi yeye mwenyewe binafsi, manake anakuwa anatawala maamuzi ya biashara, lakini pia anakuwa anatawala muda wake wa kazi katika biashara. Ni tofauti kidogo na mmiliki wa biashara ambaye mmiliki wa biashara manake ni mtu ambaye amesaidia watu wengi sana na anamiliki mfumo katika biashara yake. Mara nyingi huyu self employee anatumia muda wake kuingiza kipato, anatumia muda, lakini huyu business owner anatumia watu. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amejiajiri binafsi anajikuta anatumia muda mwingi kwa ajili yake binafsi kuliko vile ambavyo inabidi afanikiwe katika biashara yake. Na ndio maana walio wengi kama ikitokea kupata dharura katika biashara zao, aidha msiba, emergency au ugonjwa, na biashara zao hivyo hivyo zinapata hizo dharura bila kuwa na mpangilio wa namna yoyote. Manake mtu ambaye amejiajiri ili aweze kufanikiwa katika biashara ni lazima ajifunze namna ambavyo anaweza kamiliki mfumo wa biashara, na kama ikitokea mtu ambaye amejiajiri na akawa amemwajiri mtu, itakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu inakuwa ni ngumu kuendesha biashara yake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mtu ambaye anakuwa ni mmiliki wa biashara, yeye biashara inakuwa imtegemea kwa 100%. Kwa anajikuta ana muda mzuri wa kufanya mambo yake binafsi mengine ya tofauti kuliko katika biashara, kwa sababu hapa kuna watu ambao wanakuwa wanamtegemea au ambao wanafanya biashara kwa niaba yake. Sasa mara nyingi mtu anajikuta yupo amejiajiri na anajiita kwamba anamiliki biashara. Sio kweli. Mtu ambaye amejiajiri huyu, maana yake biashara inamtegemea kwa 100%. Kwa hiyo huyu hatuwezi kusema kwamba anamiliki biashara, huyu tunasema kwamba biashara inamiliki yeye. Lakini mtu ambaye anakuwa anamiliki biashara au ni business owner, huyu ndiye ambaye anamiliki biashara kwa sababu ana uwezo wa kuitawala muda wote, anaweza akaamua asiwepo au awepo, lakini atafanikiwa zaidi katika biashara yake. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, nitakuja kueleza namna ambavyo wanatofautiana katika mapato. Huyu anatumiaje pesa na huyu anatumiaje pesa katika biashara zao. Endelea kunifuatilia, usisahau kufollow, kushare, comment na kulike.